Na hali gani mtazamaji wa NYTV, asante sana kwa wewe ambaye umeendelea kuwa mfuatiliaji wa channel yetu ya NYTV. Tunaripoti kutoka mkoani Arusha. Hapa niko chuo cha Northern Bible College. Tuko na idara ya mission ambapo leo watakuwa wanaanza kongamano lao rasmi ikiwa ni mwendelezo wa maadhimisho ya miaka 85 kiidara. Leo tuko na idara ya mission chini ya mkurugenzi Dr. Gerard Ole, ambapo leo wameanza rasmi kongamano hili ambalo pia litakwenda sambamba na mkutano wa Injili ambao utaanza siku ya kesho na utamalizika siku ya Jumapili. Lakini maadhimisho kilele cha maadhimisho haya kitakuwa ni tarehe 22. Hivyo mtazamaji, ni kusihi sana wewe ambaye unatufuatilia kutoka ndani na nje ya nchi usikose kufuatilia kongamano hili. Tuko na mwalimu mahiri sana, mtumishi wa Mungu, Mchungaji Moses Magembe, ambaye atakuwa anaungurumisha Injili hapa. Tutakuwa na masomo ya ndani, lakini pia atakuwepo uwanjani kupiga Injili. Basi wewe ambaye unatufuatilia katika viunga vyote vya ndani na nje ya nchi usikose kuifuatilia NYTV. Mimi ni Mercy Malio, barikiwa sana na kongamano hili sambamba na mkutano wa Injili utakaofanyika maeneo ya viwanja stendi ya daladala ya Kilombero hapa mkoani Arusha.
Nani kama wewe Baba?
Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna.
Wewe mwingine Nani kama wewe? Tuimbe.
Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna.
Nani kama wewe Yesu?
Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna.
Mwingine wa upendo, wa baraka, wa neema,
Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna.
Mwenye nguvu, jemedari, msaada,
Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna.
Nani kama wewe Baba?
Hakuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna.
Nani kama wewe? Tuimbe.
Hakuna mwingine kama wewe Hakuna.
Yeah. Weka mikono juu namna hii. Weka mikono juu namna hii. Twende. Ehe, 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 ehe. Weka tena, weka tena, weka tena. 1 2.
Yes, mtazamaji, ni siku ya kwanza ya kongamano ambalo limeandaliwa ni idara ya umisheni, ikiwa ni maadhimisho ya miaka 85 ya uwepo wa kanisa la TAG hapa nchini. Maadhimisho haya yameanza na kongamano leo ambayo lakini pia yamehusisha pia mkutano wa Injili ambapo tutakuwa na mtumishi wa Mungu Mchungaji Moses Magembe, lakini niko na mkurugenzi wa idara hii ya misheni Mchungaji na Dr. Gerard Ole. Tutasikia kutoka kwake anazungumziaje kongamano hili, lakini yeye akiwa kama mkurugenzi atatuambia maandalizi yapoje, yale ambayo yatapatanika yatakayofanyika kuanzia siku ya leo mpaka kufika siku ya kilele cha maadhimisho ambayo ni siku ya tarehe 22. Baba, Bwana asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Nashikamoo.
Marhaba, hongereni na kazi mnayofanya njema ya kukava event yetu hii.
Amina. Hongereni pia kwa maadhimisho.
Tunamshukuru Bwana.
Tusikie kutoka kwako, unazungumzaje maadhimisho haya, maandalizi yapoje ukiwa kama mkurugenzi?
Tunamshukuru Mungu. Kama ulivyosema, jina langu ni Dr. Gerald Ole Nguyaine, ndiye mkurugenzi mkuu wa idara ya umisheni katika kanisa la Tanzania Assemblies of God. Kanisa lote la Tanzania Assemblies of God chini ya uongozi wa askofu wetu mkuu Dr. Barnabas Mtokambali, tuko katika maadhimisho ya miaka 85 ya kuwepo kwa kanisa hapa nchini, na tuko hapa Arusha, hapa chuo cha Biblia Northern Bible College kama idara ya umisheni katika maadhimisho hayo. Tunamshukuru Mungu, yamekuwepo maandalizi mema. Tumekuwa na kamati ya maandalizi ambayo imekuwa kazini na tumeanza rasmi leo. Kama ambavyo umeona, tuko na kongamano hili la mafundisho mazuri na mtumishi wa Mungu Mchungaji Moses Magembe.
Na tutakuwa pia na mkutano wa nje wa Injili ambao utaanza kesho. Yes.
Pengine unazungumziaje mwitikio wa watu kufika katika kongamano hili?
Kwa kweli mwitikio umekuwa mzuri sana. Kama ambavyo unaona hawa wote wajumbe wa kongamano hili ni wakurugenzi wa idara ya umisheni katika majimbo yetu yote 71 ya kanisa la Tanzania Assemblies of God pamoja na kamati zao. Kwa hiyo kama ambavyo unaona mpaka sasa mwanzo huu mahudhurio ni mazuri na tunategemea kuna wengine wako njiani bado wanakuja, kwa hiyo mahudhurio yataongezeka.
Kama idara ya umisheni, pengine baada ya kongamano hili, kwa mwanzo huu tu ambao tumeupata kupitia somo ambalo amefundisha mchungaji, pengine tu watu wategemee nini?
Tutategemea mwamko na hamasa kubwa zaidi kwenye huduma ya kimisheni ndani na hata nje ya nchi. Ni matumaini na matazamio yangu kwamba mpaka mwisho wa kongamano hili nahisi kuna watu Mungu atawagusa kwa ajili ya kujitoa kimisheni, sio ndani tu lakini hata kwenda kwenye mataifa mengine. Kama idara ya umisheni tunatafuta wamishonari, tuna lengo la kufikia nchi mbalimbali, kutuma zaidi ya familia 200 za wamishonari nje ya Tanzania.
Amen. Tunapoadhimisha miaka 85 idara ya umisheni, sijajua imeanza lini haswa, pengine ungetuambia hilo na utatuambia wewe umekuwa mkurugenzi wa ngapi na nyuma ya hapo kulikuwa na wakurugenzi wa ngapi?
Idara ya umisheni imeanza mwaka wa rasmi mwaka wa 1996. Kwa huu ni mwaka wa 28 tangu idara kuanza. Na mimi nimepokea idara hii mwezi wa 9 mwaka jana, ndio ninaongoza kuanzia sasa. Yes.
Kwa maendeleo yapoje kuanzia ulipoanza idara mpaka ulipokwenda kupokea?
Kwa kweli maendeleo ni mazuri. Tunamshukuru Mungu. Tuna familia za missionari watano wako nje ya nchi, idara inawategemeza. Tunamshukuru Bwana, anaendelea kutupa neema ya kuwategemeza kupitia utoaji wa watu wa Mungu ndani ya kanisa zima la Tanzania Assemblies of God. Mwezi wa pili mwaka huu tumezindua shule 4 katika bonde la Yaeda kule wilaya ya Mbulu kufikia jamii za Wadatoga na Wahadzabe. Shule hizo zimejengwa na wafadhili wengine ambao Mungu ametupa, lakini iko chini ya usimamizi na uendeshaji wa idara ya umisheni. Ni maeneo magumu ya kimisheni. Tuliweza juzi kukabidhi pikipiki kwa kila shule moja kuwasaidia walimu wa shule hizo kwa ajili ya usafiri na kuwatia moyo kwa ajili ya kazi hiyo ya Mungu katika hayo maeneo magumu. Kwa hiyo tunaendelea kujenga juu ya msingi ambao wale waliotutangulia wameuweka, ambao ni msingi mzuri. Yeah.
Mungu akubariki sana baba.
Amen. Asanteni sana. Mungu awabariki. Amen, amen.
Na mtazamaji, niko hapa na katibu mkuu wa WWK Dada Beatrice, atatuambia kile ambacho amejifunza katika kipindi hiki cha kwanza. Leo ni kongamano la kwanza kabisa ambalo ni la umisheni. Na lakini pia tutasikia kutoka kwake yeye kama mwana WWK kitu gani ambacho anakizungumzia kwenye umisheni haswa. Karibu.
Kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa ajili ya kongamano hili la umisheni ambalo pia ni maadhimisho ya miaka 85 ya kanisa letu zuri la TAG kiidara ya umisheni kufanyikia katika jimbo letu. Kwanza kabisa namshukuru Mungu kwamba tumejifunza vitu vya msingi sana, kwamba jinsi ambavyo wenzetu walifanya umisheni huko nyuma katika Biblia, tukimwangalia Filipo na wengine walienda, hawakutegemea kwanza ufadhili au kuwezeshwa au kutegemezwa. Wao walichojua kwamba ni wito wa Mungu, na huo wito uliwafanya waondoke waende. Kwa hiyo baraka zingine walizikuta kule kwenye umisheni. Kwa mimi nilichojifunza hapa ni kwamba ukiusikia wito wa kumtumikia Mungu katika eneo la umisheni, wewe mtazame Bwana, nenda, utakutana na Bwana kule, na huko ndiko ambako matokeo yatatokea. Na hiyo ni tofauti kubwa na watu tunaoitwa katika kipindi hiki. Wengi ambao tunaitwa kipindi hiki tunaweza kuangalia maisha yatakuwaje.
Nitafadhiliwa na nani? Nani atanitegemeza? Lakini kumbe anayetuita ni Mungu, na yeye ukienda huko shambani atatutegemeza, kwa kuwa hata wenzetu walipowekewa mikono waliachiwa wakaenda, kuna Mungu hakuwaacha, aliendelea kuwa pamoja nao. Kwa hiyo nimeipenda sana na imenihamasisha kwamba tutiane moyo kwamba ukisikia wito wa Mungu nenda, utakutana naye huko.
Baada ya kutoka hapa, unafikiri baada ya hapa utakuwa mtu wa namna gani?
Mimi yani sio nitaendelea kuchochewa. Mimi napenda umisheni kwa sababu ninajua kabisa kinachofanya kanisa liendelee kuwepo ni umisheni, kwa sababu katika Mathayo 28 kuanzia mstari ule wa 19 mpaka 20 ni agizo kuu. Agizo kuu tunalitimiza kwa kuhubiri Injili, kufanya uinjilisti, lakini pia kwa kufanya nini? Umisheni. Kwa kuwa mimi ninapenda kumtumikia Bwana Yesu, nikiondoka hapa naondoka nimechochewa kwa ajili yangu, lakini pia na mahali ambako natumika, nitasimama na idara ya umisheni kuhakikisha kwamba tunawafikia wale ambao bado hawajafikiwa.
Amina, ubarikiwe sana.
Asante sana.
Yes, mtazamaji, niko na mwenyekiti ambaye ni ndo mwandaaji wa shughuli nzima hii, ni Engineer Daniel Kweka. Bwana Yesu asifiwe baba.
Amen. Bwana asifiwe.
Amina. Shikamoo.
Marhaba, habari ya kwako?
Njema. Hongereni kwa maandalizi.
Tunamshukuru Mungu ametusaidia.
Sema hongera au pole?
Ni hongera kwa sababu ni safari ya miezi mitatu.
Oh.
Sasa tunapoona tumesafiri miezi mitatu na tumefika, sio pole, ni hongera kwa sababu hatujadondoka njiani.
Amina. Tusikie kutoka kwako kama mwenyekiti wa maandalizi, unazungumziaje shughuli nzima hii inayofanyika hapa kwa siku hizi zote mpaka kufikia siku ya Jumapili?
Kwanza tunamshukuru Mungu ambaye ametusaidia. Tangu tulipoitwa na kamati kuu ya umisheni, maana ya mkurugenzi mkuu na timu yake, wakatuambia kuna habari ya maadhimisho, na maadhimisho haya yanafanyika kanda ya kaskazini ambayo inachukua majimbo 10. Kwa hiyo wakatupa majukumu ya kufanya maandalizi. Najua unafanya maandalizi ambayo kitu huna, ni kama sherehe ambayo hata hujui mchango unaopata wapi. Kwa hiyo tukaanza kuhamasisha. Kwanza sisi tukaanza kwa vikao wale majimbo 10. Mimi nikiwa kama mmoja wapo ya mkurugenzi wa jimbo la Arusha Mashariki, nikaomba kuwa mwenyekiti. Kwa hiyo tumeorganize, tumekuwa tukikutana wajumbe wa haya majimbo. Tumeanza vikao vikao vikao, ikafika mahali sasa tukaomba kujua wajumbe wote wa majimbo yote 71. Kwa hiyo ikabidi kumpigia mjumbe mmoja mmoja, kumwambia kwamba tunataka uhakikishe umekuja kwenye maadhimisho na uje na timu yako. Kwa hiyo na itikio limekuwa kubwa, tumeona respond yao wakikubali, na nafikiri leo umeangalia kwenye ukumbi pale tuna wajumbe ambao wametoka mikoani zaidi ya 120 mpaka sasa hivi, na tuna wajumbe zaidi ya 80 ambao wamekuja siku ya kwanza, wanatoka within the area, ndani ya majimbo haya mawili ya karibu, Arusha Mashariki na Arusha Kati. Na bado tunategemea, kama leo tuna watu karibu 80 wa nje, kesho tunategemea tupate kubwa zaidi. Tunategemea siku ya maadhimisho tarehe 22 ni mafuriko. Tunategemea mafuriko kwa sababu mwanzo tunauona tuko 3/4 ya ukumbi, na nimewaambia wenzangu kwamba tujiandae kuwa na skrini nje, kwa sababu hiyo ndio siku ya shamra shamra. Tutakuwa na maandamano, tutakuwa na brass band, tutakuwa na tukiongozwa na polisi wakati tunatokea kule bypass ya Ngaramtoni. Kwa tutaandamana kuanzia asubuhi saa 1 mpaka saa 3. Ndio tutafika hapo, tutapokelewa na mgeni rasmi. Kwa hiyo siku hiyo vaa wewe mwenyewe vaa kisherehe sherehe. Kwa hiyo usiogope.
Maana ni shughuli.
Hiyo itakuwa ni shughuli yenyewe, na wanasema shughuli ni watu.
Ni kweli.
Kwa hiyo wewe hakikisha umekuwepo, na wengine tuendelee kuhamasisha.
Tarajio mlikuwa mlikisia kuwa na watu wangapi?
Mwanzoni fika tulikuwa tunapiga hesabu ya watu 160. Lakini naiona imesha basi tena siku ya kwanza. Kwa sababu tulikuwa tunategemea majimbo yako 71. Wakituletea angalau watu wawili wawili, tulikuwa tunasema ni watu 140. Sasa kuna majimbo yameleta watu zaidi ya 10 jimbo moja. Sasa kwa mfano majimbo ambayo ya mbali yameleta watu zaidi ya 10. Majimbo haya ya karibu yanaleta watu zaidi ya 30 mpaka 40. Kwa hiyo tunaona mpaka kesho nafikiri Naweza kuwa na watu zaidi ya 200, na siku ya maadhimisho ya tarehe 22 ninaamini watu 500 sio kutafuta. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana, na sio pole, ni tunamshukuru Mungu.
Hongereni sana.
Bariki sana. Tunashukuru sana na asanteni kwa kuja. Tunambariki Mungu.
Na mtazamaji, yuko na mchungaji hapa, wacha tumsikie majina yake, lakini atatuambia ametoka jimbo gani na atatuambia kile ambacho haswa amekipokea kwa somo hili la kwanza la umisheni ambalo tayari limekwisha kuanza hapa kutoka kwa Mwalimu Moses Magembe. Bwana asifiwe baba.
Kwa kweli mimi naitwa Zefania Fadhili Chanyika. Nimesoma hapa 2012, nilikuja kumalizia masomo ya diploma hapa 2012. Leo tumehudhuria hapa kwenye kongamano hili la umisheni. Nimepata challenge kubwa sana. In fact tumepata changamoto kubwa. Tumeona kama vile tunaanza upya. Ni kama tunazaliwa upya. Huyu mzee anafundisha, Mchungaji Magembe anafundisha, ni kama tunazaliwa upya. Kujua umisheni umetoka wapi, tuko wapi, tunaelekea wapi. Tunatoka hapa tukiwa na nguvu mpya na mtazamo mpya mzuri wa kufanya vizuri. Sio kama kulipua, kufanya vizuri. Ili kwamba hata mbingu zinapoangalia zione kweli pale kuna watu wanaochacharika. Nafikiri mlisikia alipofundisha kuhusu Matendo ya Mitume 13 mstari wa kwanza hadi wa 3. Akasema wakawaacha waende zao. Hapa swala la material tena na financial support si kitu cha muhimu sana kuliko kule kwenda. Mimi naona kwenda ndio jambo la muhimu, hivyo vingine vinajazia vyenyewe tu. Alafu alipozungumza jinsi Roho Mtakatifu alivyowaguide kina Paulo kwenda kwenye umisheni, watu wachache walipindua Ulaya kwa muda mfupi. Sisi tuko wengi, ni kama vile tumelala usingizi. Si jambo zuri kusema, lakini ni as if kanisa bado liko usingizini. Lakini it's time now tuamke na sisi twende kwenye umisheni. Watu wachache waliipindua ulimwengu wa wakati ule. Sisi tuko wengi na tunachokifanya kinaonekana kama vile tunapiga mark time mahali fulani. Masomo kama haya ya leo yanahitajika sana kanisani ili kanisa liamke. Tujijue tunafanya nini, tuweze kuamka na kufanya kupeleka umisheni ndani na nje ya nchi. Mimi kwa kweli nimepata kitu cha kuniamsha na cha kuwapa wengine. Wiki zilizopita tulikuwa na kongamano Dar es Salaam, tulizungukia makanisa, tulifanya kwenye makanisa yasiyopungua 80. Mimi nikiwa kama mkurugenzi wa jimbo, tuliorganize makanisa yasiyopungua 80 yalipata somo la umisheni. Lakini leo nimegain sana, nimeongezeka sana.
Umetoka hapa na changamoto nyingine.
Changamoto nyingine ambayo wakisema hata tuanze kesho, naanza upya nikiwa na theme za kusukuma moto mbele kabisa.
Amina. Mungu akubariki sana baba.
NYTV, Mungu awabariki. Asante sana.